Hiyo Mungu anataka leo mimi na wewe tunayemwamini Yesu Kristo, wenye roho wa Mungu ndani yetu, Mungu anataka kupitia roho wa Kristo aliyoko ndani yetu, Mungu aliyoko ndani yetu, tuendelee kufanya ile biashara, ile assignment ambaye Kristo aliyoijia. Tuendelee kuyatimiza yale mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni Kristo alikuja kuyarejesha yale mahusiano kati ya mwanadamu na Mungu yaliyopotea. Kwa hiyo mimi na wewe tunapaswa kuwa ni sababu ya kile kilichopotea, wale walioko katika mataifa wasiomwamini Mungu leo waweze kurejeshwa, watoe katika giza, warejeshwe katika nini? Katika nuru. Biblia inasema kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18 anasema
Kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu.
ndio, anasema kwa sababu neno la msalaba, kwa lugha rahisi, ujumbe au message inayohusiana na msalaba, kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Yesu Kristo, kwa wale wanaopotea, Biblia inasema ni nini? Ni upuuzi. Ila kwa sisi tunaookolewa au kwa sisi tuliookolewa ni nguvu ya Mungu. Kitu ambacho Mtume Paulo anakiandika pale kwenye Wakorintho, anasema nguvu ya Mungu inatokana na message inayohusiana na msalaba wa Yesu Kristo. Nguvu ya Mungu inatokana na maarifa au ufahamu unaohusiana nini Kristo alichokifanya, ile kazi kamilifu ya kidhabihu. Huko ndiko nguvu ya Mungu inapotoka kwa mwamini. Mkristo au mwamini kutembea na nguvu ya Mungu inatokana na namna gani au kiasi gani Kristo Yesu amefunuliwa ndani ya moyo wake. Ana maarifa kwa kiasi gani juu ya kile Kristo alichofanya kama kazi ya dhabihu au kazi ya msalaba ndani ya moyo wake. Ili mtu aweze kutembea na nguvu ya Mungu inatokana na ufahamu, nini mtu anajua kuhusiana na Kristo alichokifanya. Message ya msalaba ndiyo nguvu ya Mungu kwa mtakatifu. Nguvu ya Mungu haitafutwi huku na huku. Nguvu ya Mungu haipatikani sehemu fulani. Nguvu ya Mungu inapatikana ndani ya maarifa, ndani ya message, ndani ya neno la msalaba. Ni nini Kristo alichokifanya? Unapokuwa aware, unapokuwa una maarifa na ufahamu ya kile Kristo alichofanya, ndani ya hayo maarifa ndiyo nguvu ya Mungu. Kuna mtu mmoja anaongelea hapa jamani. Paulo anawaambia Warumi kwenye Warumi 1 mstari wa 16 anasemaje?
Kwa maana siionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia.
Ehe. Kwa maana sionee haja haya nini? Injili. Maana injili maana yake nini? Injili ni Kristo Yesu, si ndio? Kile alichokuja kukifanya, tunapokuwa tunakitangaza kwamba Kristo alikufa kwa ajili yako, aliteswa kwa ajili yako, alikuja kukuweka huru, si ndio? Kwa kupigwa kwake sisi tuliponywa, katika yeye ndiyo kuna uzima wa milele. Tunapotangaza nini Kristo Yesu alichokifanya miaka 2000 iliyopita, ndiyo injili. Paulo anasema kwa maana sionee haya injili, maana injili ni uweza wa Mungu kwa wale waaminio, ni nguvu ya Mungu. Nguvu inaweza kumkomboa mtu na kumtoa katika hali ya mateso, hali ya maumivu. Ni habari zinazohusiana na Yesu Kristo. Anapozisikia, maana imani huja kwa kusikia, ndani yake katika kusikia kwake lile neno au injili au habari ya Yesu Kristo, ndiyo nguvu ya Mungu inadirika wakati mtu anasikia injili ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesikia mnenaji wa kwanza amezungumza, amehubiri hapa asubuhi kwamba kanisa la leo limetengenezwa kuwa tegemezi. Watu wengi ni walemavu wa kiroho. Viko vitu ambavyo wanasema ni damu ya Yesu Kristo, black currant, soda, juice, si ndio? Wako watu leo wanaambiwa waende na sindano na ndimu kanisani, si ndio? Na makorokoro kibao. Watu wameacha kumfunua Kristo ambaye yeye ndiyo nguvu ya Mungu, yeye ambaye ndiyo hekima ya Mungu. Wanafunua vitu vingine au mambo mengine. Na kanisa la Kristo, kanisa la Mungu au familia ya Mungu imepoteza nguvu. Hali ya utegemezi wa kiroho umekuwa ni mkubwa.
Kwa sababu watu hawana maarifa ya Mungu. Biblia imesema kwenye Hosea 4:6, watu wangu, Mungu anasema watu wake, watu wangu, mimi na wewe tunamwamini Yesu Kristo. Tunaweza tukaangamia sio kwa kukosa maombi, bali kwa kukosa nini? Maarifa. Natamani kanisa la Kristo, kanisa la Mungu, tulijenge katika hali ya ufahamu, tuwe kama wale watu wa Beroya. Wa Beroya. Wale jamaa, Biblia inasema watu wa Beroya, Berea, ndio? Beroya walikuwa baada ya kusikiliza neno la Mungu kanisani kwa mitume na watumishi wa Mungu, Biblia inasema watu wa Beroya hawakuwa kama watu wa Thesalonike. Waliporudi nyumbani walifungua maandiko kuthibitisha kile mitume wanasema ni kweli au ni uongo. Naongea na mtu hapa jamani. Tusiwe kama Wathesalonike ambao chochote wanachoambiwa amen, haleluya. Lazima uwe kama mtu wa Beroya. Ukifika nyumbani tafuta muda kuthibitisha. Je, wanavyohubiri kwamba ukishafikisha miaka 30 basi wewe ndio uweze kuolewa tena, ni kweli? Andiko gani unasema hivyo? Biblia inasema tusipime roho. Kuzipima roho sio kwa kuangalia miujiza inayotokea au mambo yanayoendelea. Maana hata shetani pia anaweza kafanya nini? Akafanya miujiza, akadhihirisha kitu kikaonekana kama ni nguvu ya Mungu, isiyo nguvu ya Mungu. Kuzipima roho kwa lugha rahisi kwa mtu asiyefahamu, ili kujua yatokana na Mungu au yatokana na giza, ni kusikiliza ujumbe unaofundishwa na kuhubiriwa. Ukiwa unamtukuza Kristo, utajua kwamba hii roho inatokana na nani? Yesu alisema Roho wa Mungu atakapokuja, Roho Mtakatifu atakuja kunishuhudia mimi. Roho wa Mungu hatashuhudia chochote nje ya Kristo Yesu. Kwa chochote kile ambacho kinachohubiriwa na kufundishwa ambacho kinamtukuza, kinashuhudia vitu au mambo mengine au mtu, hicho hakitokani na Kristo Yesu. Sio Roho wa Mungu, sio Roho wa nuru anayeshuhudia, ni roho nyingine. Kuna mtu mmoja anaongea naye asubuhi leo. Neno la msalaba kwa wale wanaopotea wasioamini ni upuuzi, ila kwa sisi tunaoamini neno la msalaba, yani neno la Injili ya Yesu Kristo, kwetu sisi ni nini? Ni nguvu. Kuna mtu mmoja anaongea naye jamani, nisikize vizuri. Upako au mafuta halisi ambayo Roho wa Mungu anakusudia, tulisoma kule ile wa kwanza wa Yohana 2:27, anasema na mafuta yale mliyopokea yakae ndani yenu. Hamna haja mtu mwingine kuwafundisha, bali hayo mafuta, hiyo anointing, huo upako utafanyaje? Utawafundisha. Leo imekuwa ni rahisi sana huyu na yule kutafuta upako unaotokana na vitu kama mhubiri wa kwanza alivyozungumza, wakati upako halisi ni Kristo Yesu ndani ya mtu, ni Roho Mtakatifu ndani ya mtu. Naongea na mtu hapa jamani. Tafadhali mgeukie jirani yako, mwambie jirani yangu mpendwa. Touch your neighbor, touch your neighbor, say my dear neighbor. Jirani yangu mpendwa, upako halisi ni Kristo ndani yako.